Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Singida wameiomba serikali kuanza utekelezaji wa mradi wa umeme wa upepo katika halmashauri hiyo ambao umesubiriwa kwa muda wa miaka 7 sasa licha ya kusainiwa mkataba wa utekelezaji wake kati ya mwekezaji na serikali. Akizungumza katika baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Elia Digha amesema utekelezaji wa mradi huo umekuwa na longolongo nyingi, huku akimwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati ili kuunusuru mradi huo.
Mimi naomba swala la upepo energy pia serikali iliangalie vizuri, kwa sababu haiwezekani wale watu wamefanya utafiti na inaonekana upepo ulioko Singida ni upepo mkubwa, hauko duniani kote. Ndio maana wale watu wanang'ang'ania kuufanya ule umeme. Kwa hiyo nadhani tuombe tu, wanasema wanaweza kuzalisha umeme mkubwa sana kwa sababu ni umeme wa upepo, na upepo huu ni wa Mwenyezi Mungu na Mungu ametupa. Kama kuna watu wamepewa dhahabu, wengine wamepewa almasi, wengine wamepewa nini, sisi upepo, upepo tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nchi iliangalie, na nadhani hata wenyewe, na mimi naendelea kuongea nao, hata wiki iliyopita nimezungumza nao, wanasema wanakwamishwa na wizara husika. Wao ndicho wanacholalamikia kwamba wizara husika inawakwamisha, hawaendi kwa wakati, na wao wangesharuhusiwa tayari wangeshaanza kazi. Kwa hiyo mimi niombe haya mambo yaende vizuri ili nchi ilione, watu wasikwamishe miradi ambayo iko wazi. Kwa hiyo nashukuru hao ni wawekezaji na wanatakiwa kuje. Na kama rais anatafuta wawekezaji, lakini namna ya kuwasaidia waende kwa wakati hawapewi nafasi inakuwa sio vizuri.
Wakizungumza na Wasafi Media kando ya baraza hilo, madiwani wa halmashauri hiyo wamesema mradi huo iwapo utatekelezwa katika wilaya hiyo utasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa changamoto ya umeme kukatika mara kwa mara.
Kwa jina naitwa ndugu Bilali Abrahamani Yusufu, diwani wa kata ya Mtinko, halmashauri ya wilaya Singida, mkoa wa Singida. Leo tulikuwa na baraza la madiwani, kwa pamoja tumeazimia mradi huu wa umeme wa upepo ambao tumechukua muda mrefu tangu mwaka 2016. Tunazungumzia habari ya miaka 8. Tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli moja ya baraza, kauli ya unyenyekevu mkubwa, tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atutekelezee mradi wa umeme wa upepo ambao bahati nzuri umepatikana maeneo yetu ya Singida. Kuna baadhi ya maeneo ambayo wamepata umeme wa gesi kama Mtwara, lakini na sisi tumebahatika kuwa na umeme wa upepo. Kwa hiyo tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano atutekelezee huu mradi ili tuweze kuwa na mapato ambayo yatasaidia halmashauri, yatasaidia taifa kutokana na umeme ambao unakatika katika. Tunajua umeme ukitengenezwa vizuri wa upepo hapa nchi yetu itakuwa haina tatizo kabisa, mapato yatapatikana. Kwa hiyo tunamuomba Rais atutekelezee huu mradi.
Kwa jina naitwa Hadija Swale Msuri, ni diwani viti maalum wilaya ya Singida DC. Tunaiomba serikali kupitia wawekezaji hao waweze kukaa na kuzingatia hayo tuliokuwa yameelekezwa au tumeomba, ili tuweze kupata ule umeme uweze kuwanufaisha wananchi wetu, na sio wilaya ya Singida tu, ni pamoja na mkoa wa Singida na hata nchi jirani zinaweza zikanufaika na huu upepo, kwa sababu hautaishia Singida DC tu, bali utaendelea kwenye maeneo mbalimbali.
Hoja ya utekelezaji wa mradi wa umeme wa upepo hata hivyo tayari imebisha hodi bungeni, ambapo mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Ramadhani Ighondo jana ameihoji serikali juu ya utekelezaji wake, na naibu waziri wa nishati Steven Byabato ameeleza sababu za kuchelewa kwa mradi huo.
Mheshimiwa Spika, mwekezaji aitwaye Upepo Energy alifanikiwa kushinda zabuni ya kuendeleza miradi miwili ambapo megawati 100 za umeme zitazalishwa kwa nguvu ya upepo na megawati 45.08 zitazalishwa kwa nguvu ya jua. Mheshimiwa Spika, kwa sasa majadiliano baina ya TANESCO na mwekezaji kuhusu bei ya kuuziana umeme yani PPA yamekamilika. Majadiliano kuhusu mkataba wa utekelezaji yani implementation agreement yanaendelea. Mheshimiwa Spika, ipo changamoto ya mwekezaji kuhitaji government guarantee kinyume na sera ya serikali na masharti ya zabuni kama ilivyotangazwa. Iwapo mwekezaji atakubali kutekeleza mradi huu bila masharti mapya aliyoweka, mradi huu utaanza kutekelezwa mwezi Januari 2023.
Lengo ni kuweza kuwahimiza wale ambao wanahusika katika mradi huu kuweza kuongeza kasi na hatimaye mradi uweze kutekelezwa katika eneo hili na kuleta matunda kwa wananchi kama ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.